Okay. Sorry. Karibu kwenye video ya trading plan. Hii ni plan ambayo naitumia mimi kwenye trading. Ni plan ya peji moja ambayo naitumia kwenye trading. Na hii inanifanya mimi niweze kupass challenge tofauti tofauti ninapokuwa na trade prop firm, lakini ninapokuwa na trade account binafsi, na ni concept pia ambayo imetumika kutengeneza roboti. Sasa kwa kuangalia kwa haraka haraka, kuna vitu ambavyo ni vipengele kwenye hii trading plan. Kipengele cha kwanza ni concept. Yani concept inayoangaliwa hapa ni order flow. Order flow tunaweza tukasema ni trend, mwelekeo wa soko. Cha pili ni liquidity. Liquidity ni force move au mwelekeo ambao sio sahihi, ambao soko inafanya kuwadanganya traders ambao hawajui mwelekeo sahihi wa soko. Lakini kuna imbalance. Imbalance ni mfumuko wa bei ambao unaonekana kati ya candlestick tatu, ambapo katikati ya candlestick kuna achwa gap. Kwa hiyo hii ni concept ya kwanza. Concept ya pili, upande wa pili wa kipengele cha hii plan ni trading mode. Trading mode ya pili ni reversal. Reversal ambapo ni pale ambapo soko linageuka. Lakini kuna namba mbili ambayo ni continuation. Soko linaendelea, ni mwendelezo wa soko. Kuna soko kugeuka na mwendelezo wa soko kuendelea. Lakini kuna hatua zinazofuatwa unapokuwa unataka kuingia sokoni. Kitu cha kwanza, unaangalia mwelekeo sahihi wa soko, gauge overall bias, kwamba soko lina buy au lina sell, yani soko linapanda au linashuka. Namba mbili, inabidi usubiri liquidity to be purged. Yani inabidi ule mwelekeo fake ambao ni liquidity usubiri uishe kwanza ndo uweze kuingia trade. Tutaenda kuangalia kwenye chati kwa usahihi, lakini unatakiwa usubiri break of structure na imbalance. Kwa hiyo lazima usubiri kwanza soko livunje ile ngome ya trend na kuacha imbalance ndio uweze kuingia sokoni. Tutakuja kuangalia break of structure ni kitu gani, lakini utatakiwa uingie pale ambapo order block responsible for break of structure ndio unatakiwa uingilie, yani inter order block. Order block ni kitu gani? Tunaweza tukasema ni resistance au support. Sasa ile resistance ambayo imesababisha kusell kwa trend ndio unatakiwa uingilie pale, au ile support ambayo imesababisha buy tunatakiwa uingilie pale. Tutakuja kuona vizuri hapa. Lakini unaingiaje? 70% una risk 0.7% after liquidity pull. Utatakiwa uingie oda ya pili kama unataka kuingia zaidi ya oda moja ambayo itakuwa ni 0.3%. Kwa hiyo jumla una risk 1% per capita. Sawa. Alafu namba tatu, set and forgot. Sasa kuna mwingine yeye akiweka oda baada ya dakika 2 anarudi kuangalia, baada ya dakika 4 anarudi kuangalia, sijui nini. Hii inakufanya muda wowote uweze kufunga oda ambayo haijakamilika. Haya, kipengele kingine ni point of interest. Point of interest yani manake ambapo wewe utatakiwa uweke stop loss au take profit, ni high au lows, au kwenye order block au kwenye imbalance or fair value gap. Ni sehemu ambapo wewe ni target yako either kuingia sokoni au kutoka sokoni. Haya, entry criteria. Nitaingilia wapi?
Order block cause BOS, yaani ile order block ambayo imesababisha break of structure ndio mimi nitaingilia sokoni, lakini nitaingia baada ya muda gani? Order block extreme zone. Sasa order block zinaweza zikawa mbili, mimi nitaingilia order block ya mwisho kabisa ya mwishoni, yaani kama zipo order block mbili hapa tutaenda kuangalia vizuri. Alafu kuna order block created imbalance, order block ambayo imesababisha imbalance, ambayo imesababisha gap kati ya candlestick tatu ndio tutakayo itarget. Alafu tutaingia order moja ya asilimia 0.7 kwa Fibonacci level ya asilimia 75, stop loss asilimia 100, take profit asilimia 0. Hivi vyote tutaenda kuangalia kwenye chart on red. Scale, ukitaka kuingia order ya pili ingilia asilimia 0.3 ya position, na kwa sababu unataka uriski 1% ya mtaji wako baada ya ile oda ya kwanza kuimove kwenye break even. Naposema break even namaanisha uhakikishe kwamba stop loss umehamishia ulipoingilia, ili hata oda ikigeuka isisababishe loss, ndio uweze kuingia position ya pili. Haya, unaweza usinielewe kwa sababu nimeelezea vitu vingi kwa wakati mmoja. Ni session ya kuchukua miezi miwili, kwa naielezea kwa video moja, ndio maana unaweza usinielewe. Kwa wale ambao watahitaji, tutaweza kwenda taratibu kabisa ili uelewe kile kipengele kwa usahihi. Sasa tunaenda kwenye chati. Mimi kwenye chati yangu niko kwenye chati. Kwa mfano hii chati ilikuwa ni uptrend. Sasa nataka nijue, je, hili soko linageukia wapi? Yaani ndio kitu kinachowachanganya trader wengi, kwa sababu tunapokuwa kwenye uptrend tunategemea iwe hivi, inakuwa hivi, narudi, inapanda. Sasa kitendo cha kutoka hapa kwenda hapa, halafu ikashuka tena, isije kuvunja hapa chini, halafu ikapanda tena ikavunja hapa juu, maana yake hapa ndo tunapaita break of structure hapa. Oh, sorry. Turudi nyuma kidogo, turudi nyuma kidogo ambapo tulikuwa kwenye chati yetu. Sorry. Nilikuwa naelezea hapa kwamba kitendo cha kuvunja hapa kuelekea huku juu, kuacha hapa chini kukiwa hakujaguswa, manake hii ni uptrend. Tutaanza kugeuka kushuka chini kama itakufanya kitu kama hichi, kama itafanya hivi, itakapokuja ikapanda ikavunja hapo juu, halafu baadaye ikashuka, aihe, ikatengeneza kitu kama hichi, ikatengeneza kitu kama hichi. Hapa tulitegemea pasiguswe, ila pameguswa na hii trend iliyotoka huko juu. Kitendo cha kutengeneza hapa, kitendo cha kugusa hapa, hapa ndo tunapaita break of structure, BOS, tunapaita BOS, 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 break of structure. Kwa Kama imevunja ngome sasa ya kushuka, kwa sababu tulitegemea kama ina buy iishie haya maeneo iendelee kupanda. Ndio kitu ambacho tunaweza tukaona kwenye hii chart hapa. Kwenye hii chart ukiangalia hizi candlestick ya nini kama vile zinachanganya changanya, lakini uhakikishe kwamba zinavyokuwa zina move, kuna kitu tumesema ni imbalance. Imbalance ni kati ya ni gap kati ya candlestick tatu. Kwa mfano hapa nichore hii candlestick, kuna gap hapa, kuna haka ka candlestick keusi na hii ndefu hii na hii iliyofungia aliyofungukia hapa ikafungia hapa juu. Kwa hili gap lililobaki hapa, hii ni fair value gap au imbalance. Sasa hapa pair inavyokuwa inapanda juu, itakavyorudi inakuja kutarget hili eneo. Haya, kuna kitu tunakiita order block. Order block ni candlestick ya mwisho kinyume na zile za kusell au kubuy. Kwa mfano hizi za njano ni za kubuy, halafu hii nyeusi ni ya kusell. Kuna haka keusi kadogo nako kaona haka ndio kalikosababisha hii movement yote kwenda huku juu. Sasa tutajuaje kama hii order flow inageuka? Ukija kuangalia hapa port imefanya vitu vingi sana, lakini ukija kuangalia hapa ilipofika huku juu, hapa kuna sehemu ilitengeneza ka imbalance hapa, imetengeneza imbalance hapa hapa, lakini baada ya kutengeneza imbalance tukatengeneza candlestick mbili za kusell, tukawa tumevunja hii ngome, yani kama hivi. Kwa hiyo hapa tukatengeneza break of structure hapa hapa. Ni vizuri, ni vigumu kuweza kuona kwa urahisi kwa sababu macho yanahitaji ujifunze kwa muda mrefu ndio uweze kuona hivi vitu. Hapa kuna BOS. Unahitaji kufunza macho yako ili uweze kuona hivi vitu kwa urahisi. Mimi naona kwa urahisi kwa sababu macho yangu yameshafundishwa. Hii ni BOS. Sasa hii BOS imepelekea trend kuendelea kushuka. Sasa candlestick iliyosababisha hii BOS ni ipi? Candlestick ya kubuy ya mwisho ni hii hapa, aka hapa, kabla hizi mbili za kusell, hizi nyeusi mbili. Kwa hii ndiyo order block. Hii ndiyo order block. Hii ndiyo order block. Sasa ukitaka kujua ni wapi mimi natakiwa niingilie sokoni, itakapoanza kushuka chini itaanza tena kubuy kurudi kule juu. Sasa sisi tutachukua entry kwenye 75% kwa kutumia Fibonacci. Tutachukua 75% ya hii movement, yani ilifanya kurudi juu. Kwa hiyo unachora asilimia Fibonacci yako unaiseti 100, 75, 0. 100 ni stop loss, 75 ni entry, 0 ni take profit. Kwa hiyo order block ndo starting point yangu ambayo ndo stop loss. Alafu entry yangu ni ambavyo ilianza kufanya correction ya kurudi kule juu kwenye order block ambayo ndo target. Tulikiona hichi kitu hapa. Point of interest ni highs order block. Kwa order block yangu ni hii hapa ambayo ndo target.
ndo my stop loss. Huku ndo naweka mimi stop loss. Take profit na iliweka huku. My target ni hii order block ambayo target yangu, entry yangu ni 75%. Entry criteria ndo hii hapa. Entry criteria ni at Fibonacci level 75%, stop loss 100, take profit 0. Ndio kitu ambacho nakiona hapa. Take profit hii hapa, entry hii hapa, stop loss hii hapa. Sawa, ndio kitu ambacho nimekifanya. Kwa hiyo wewe utakuwa unasubiri uone order block, usubiri imbalance, usubiri correction, yani ifanye pullback, halafu wewe uingilie 75%. Na hiki ndio kinakufanya wewe uwe na 20% trading, 20% trading, 20% trading ambayo ni buy and sell, then 80% ni waiting. Kwa kwenye forex 20% ni trading ambayo ni buy and sell, lakini 80% ni kusubiri. 80% ni kusubiri. Kwa hiyo kinyume chake sasa ni buy and sell. Kinyume cha hii ni buy. Kinyume ambavyo hii hapa ni sell, lakini kinyume chake ni buy. Kwa hiyo kwa kinyume chake tutaangalia, nitatoa video nyingine. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwenye video hii ili tuweze kuwa na mwendelezo wa video nyingine zaidi. Asante sana. Eagle Digital Hub.